Kubwa. Anasema dalili hizi zinaashiria mtu kuwa na shetani, siyo lazima awe nazo zote, hata awe nazo baadhi tu. Dawa ya mashetani ndugu zangu ni kufanyiwa ruqya, ndo utapona. Lakini pia utumie dawa za kisunna hizi pia utapona. Tumetengeneza sisi pisi 10 kwa ajili ya kukabiliana na uchawi wa sampuli yoyote. Katika pisi 10 hizi, pieces 10 hizi za tiba za madawa mbalimbali, miongoni mwao nimetengeneza product ndogo hii ya mafuta. Haya mafuta ndani yake yamechanganywa vitu 9. Kitu cha kwanza, mafuta ya tini yanapopatikana, maana tini ni adimu sana na nyingi zimejaa feki feki tu. Lakini kitu cha pili, zeti zaituni. Humu ndani mna mzaituni. Zile zawia za Kikristo kule makanisani huwa wana zaituni, wanajua power ya zaituni. Kuna baadhi ya mimea ikipandwa majumbani mashetani hawafiki. Mfano ule mti wa mhina ule, alhinna, hina ile. Kwanza ile ni tiba ya bawasiri, lakini ukiuotesha nyumbani wanasema unaleta wale majini mahudamu ambao hatuna mpango nao, wale wanaowaita wema, wale waovu hawasogei. Lakini sisi na majini wapi na wapi. Ila sasa kuna baadhi ya miti majini hawasogelei. Mafuta ya zaituni ukimpaka tu hapa mtu mwenye majini utaona anakuambia nasikia kizunguzungu. Si mnaona udi? Sheikh Isa, unao udi hapo? Naomba kama upo, kama hamna basi kijiti kimoja tu. Leo nitakwambieni vitu ambavyo majini hawapendi. Kila anayekula pilau alafu tumbo linamuuma ana majini. Ana majini. Kwa sababu pilau ina viungo karaha. Ndiyo maana miongoni mwa tiba ya mtu aliyofungika na uchawi, kifungo cha kichawi na hedhi isokoma istihadha, anapikiwa chakula ambacho kimechanganywa na mboga za majani aina 10: figiri, mchicha, bwache, tembele, aina 10, alafu na viungo vizima bila kutwangwa kwa wingi mpaka vilete karaha vya pilau: amdalasini, uzile, binzari nyembamba, iliki, karafuu, vile vizima vizima, alafu na mafuta ya alizeti na nyanya na tui la nazi na mchele bila kuweka maji. Haitakiwi kuwepo viazi na nyama, ila inatakiwa maharage yale mabichi ya kumenya. Hiyo kitu ikipikwa, ile harufu yake ukimsogezea mtu wa mashetani anaanza kupiga kelele, nalishwa sumu. Na ukimpa mtu bila kumfanyia kiraa usiogope, maana ya kila tonge la kwanza la pili kwanza anatetemeka, unakuta hichi kipande chote cha chini kinapooza ghafla, vup. Wengi sana kimya. Pilau ya dawa hiyo. Sasa ule udi hata kama asipate udi, una harufu, matoleo ya nyudi zote, ukichomwa ndani unamkuta mtu wa majini kichwa kinakuwa kizito, kinajaa. Sasa wengi wanaamini ule udi unaita mashetani. Hapana, unafukuza wadudu. Sawa, kiwa kichwani wanaathirika. Unamsikia mtu, toa bwana hiyo siipendi hiyo. Sasa angejua kila siku ingechomwa udi ndani, mwisho wa siku angepona. Kwa hiyo pia kuna vitu tunavitumia kupaka, baadhi ya mafuta ni shida kwa majini, mafuta ya nazi, mafuta ya zaituni, mafuta ya miski. Wameandika wanachuoni, mtu akitumia miski kwenye tundu zote za mwili mpaka nguo zake za kulalia mpaka mto, ile miski nyeupe siku 40 ni tiba ya jini mahaba bila hata kusomewa. Sasa humu ndani baada ya tini, cha kwanza, cha pili kuna mzaituni, cha tatu kuna khardal, mafuta ya khardali, cha nne cha hatari kuna mafuta ya kitunguu swaumu. Mafuta ya kitunguu swaumu unajua yanapikwa vipi? Yanapikwa pamoja na alizeti, ndio yanatoka mafuta ya kitunguu swaumu, alafu na mafuta ya kitunguu maji.
Ukimwona mtu kapandisha na yule jini analeta ubabe, ukiona hivyo tu mpe kitunguu chochote, mwambie hivi, we kama mwamba tafuna hichi nikuone. Shekhe, hata kama alikuwa amepigwa kamba, mnaliona lile jini linaanza kulia, analia. Kitunguu saumu kimeandikwa kinatibu maradhi 40. Asaumu inatibu stomach, estoma, ulcers zile chronic inatibu. Kitunguu saumu ukikimeza kwa wingi kinatibu homa. Wale watu ambao mfano nimempa dawa ya nguvu ya kiume halafu akasema mrejesho si mzuri, namwambia usiku wa leo meza punje 7 za vitunguu saumu. Umeona? Alafu niambie asubuhi umeamkaje? Ah bwana, imesimama mpaka inauma. Nikamwambia wewe uje hapa upigwe nuni. Wewe wakupigwa nuni we. Akikopeshi. Maana kama imezimwa na majini au majini wataelewa. Habari kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikikataa kitunguu saumu kukila baada ya kuletewa na Zaid ibn Khalid yule Aba Ayyub al-Ansar, kwa sababu kile chakula kilikuwa kina harufu ya mmea wa saumu. Asema wana unaji, mimi nazungumza na watu na malaika, lakini nyinyi fakuluhu, kuleni. Sawa, kuleni, lakini ukikila uhakikishe usitutie udhia msikitini, maana kina harufu kweli kweli. Kuna wakati wa kukitumia, lakini ni dawa kweli kweli, ni dawa. Kwa hiyo sasa humu hata saa nyingine mimi nikiwa mbali, bwana kuna mtu kapandisha jini kazimia tokea asubuhi, nawaambia mnusisheni kitunguu saumu au kitunguu maji. Mara hata nikwambieni, ukimwona mtu anadondoka dondoka kifafa, shauri ya majini, awekewe tu kitunguu saumu, hata kama ni kifafa cha kawaida. Ukimwekea asipoamka sio majini, ni mishipa. Ni mishipa. Kwa hiyo sasa tuhesabu. Kwa hiyo hapa hatusihesabu, tutachoka, ni vitu 9. Kwa hiyo asaumu na kitunguu cha kawaida. Alafu kitu cha tatu nilichokiweka, shekhe, nimeweka kibiriti upele. Kibiriti upele ndio hii njano ile tangaa. Tukikifusha hapa hatukai. Ukichukua ile panganati, ile mafuta yake panganati, ukichanganya tu kwa kibiriti upele, yenye inawaka moto sasa hivi. Boom! Hiyo dawa si mchezo hiyo. Kibiriti upele imewekwa humu, hatari tena kidogo tu. Alafu mvuje alititi. Mvuje alititi, Wahindi wanatumia sana kwenye pilau, tiba kubwa sana mvuje. Na wale wengine, kila mtoto anayefungwa ilizi, wengine hawamaanishi ilizi kama ilizi, wanafungaga mvuje, kwamba yule mtoto akitaka kungatangata akinusa, wanasema inatuliza moyo, lakini ukweli inakimbiza mapepo sana. Kitu chengine kilichowekwa huku, menthol almiti. Almiti pia imewekwa ndani yake. Vingine tusivichaje, tutachoka. Kwa hiyo kifupi, hii imewekwa vitu 9. Baada ya kuwekwa vitu 9, hewa ya mtu ikaingia humu ikawa inasoma ruqya kamili. Kwa kweli ukiwa hujapata bahati ya kuja kusomewa hapa kwetu, hujapata bahati ya kupata dawa zingine, basi pata haya mafuta. Pata haya mafuta, jipake mwili mzima, nenda kazini kwako. Mtoto mchanga mpake hapa kwenye utosi na chini ya nyayo za miguu ile anashtuka shtuka. Mwenye mapepo kupayuka apakwe puani tu hapa, yanafanya kazi. Sehemu unaohisi vitu vinatembea tembea, chukua paka. Ukiifukuza hii mijini hii, na riziki zako inshallah zitakunjuka, kwa sababu wanasumbua. Tusikubali kuwa watumwa wa majini. Na wito wangu wa mwisho katika klipu ndefu hii kabisa, mtu yoyote ambaye anaumwa na majini, kama anaipenda familia yake, ajitahidi ayaondoshe, kwa sababu yanarithishana kizazi na hivi sasa utaona kila mwenye majini bibi yake alikuwa nayo au mama yake.
Kwa sababu wale majini wanazaana. Kwa hiyo akishamzaa mtoto anamwambia mtoto wake utamwingia mtoto wa huyu. Yaani ni ukweli haupingiki. Kila mwenye majini katika ukoo wake kuna mkubwa wake anao majini. Kwa hiyo sasa kama wamekupata viumbe, usichoke mafusho, usichoke kusomewa, usichoke kuhangaishwa, kwamba hakikisha vikutoke visije vikaingia mirathi kwa watoto. Na ukikomaa vinatoka. Ukikomaa vinatoka. Ya kwangu kwa leo ni hayo. Tujitibisheni, na hata kama huumwi kujishtukia, njoo ujitibishe insha Allah. Sisi tupo, hatuna likizo, hatuna Jumamosi wala Jumapili. Baada ya kuyasema hayo, namba zetu zinapita katika vioo vya simu, lakini pia tunafanya visomo hata kwa online na kadhalika. Visomo hivi vya ruqya na kutibu majini, mimi niko hapa Buguruni Rozana nafanya hivi visomo, lakini pia kuna shekhe wetu mwingine yuko Ilala kule anaitwa Shekhe Alfan, naye anasomea na watu wanapona. Lakini kuna shekhe mwingine wa Kiansari anaitwa Shekhe Nduli, naye anasomea na watu wanapona. Lakini pia kuna shekhe wetu Dr. Sule, naye anasomea na watu bila shaka wanapona. Lakini Zanzibari kule kuna Sheikh Salum Mardhia, naye anasomea na watu wanapona. Lakini kwa upande huu tunaye Sheikh Shafi Basalim, mtaalamu, anasomea na watu wanapona. Lakini kuna Sheikh Yusuf Diwani, siku nyingi ameanza kabla hata asie, naye anasomea na watu wanapona. Lakini pia kuna Sheikh Sabasi Bil Kubra, naye anasomea na watu wanapona. Lakini pia kuna Sheikh Haji Upepo, naye anasomea na watu wanapata nafuu kubwa na wanapona. Na wengine wengi hawajajitangaza ambao wanafanya tiba kwa usahihi wanapona. Na karibia kila shekhe anasaidia watu na watu wanapona. Na watu wanapona. Lakini pamoja na yote na sisi pia. Pamoja na yote na sisi pia. Sasa tuwafuateni waliojitokeza kufanya tiba. Na ukifanyiwa na